Nilitaka kushangaa sana baada ya kuona Zari the Boss Lady anaiacha siku ya leo iende bila kuongea kitu chochote. Lakini baadaye naingia Instagram na kutana na maneno ambayo Zari the Boss Lady amepata kuongea siku ya leo. Of course, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwako kusubscribe na kuminya alama kengele. Siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 ni siku ambayo msanii Diamond Platnumz alipata kuzaliwa miaka kadhaa iliyopita. Na siku ya leo msanii Diamond anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hivyo basi kuna mastaa, kuna watu mbalimbali ambao wamepata kumuishi happy birthday Diamond Platnumz. Lakini kuna kingine kitu kipya kabisa ambacho kimepata kuibuka siku ya leo na of course kimeongelewa sana kupitia Instagram, ni issue ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuzaliwa siku ya leo, siku ya mfanano wa birthday na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Mtoto wa Tanasha ambaye kwa sasa hivi hatujamjua anaitwa nani, pia amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 2019. Hivyo basi msanii Diamond pamoja na mwanae wanashare siku moja ya birthday. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kutokea. Zari the Boss Lady siku za nyuma, siku mbili za nyuma kama sio tatu, alikuwa anasherehekea siku yake ya birthday. Ameenda mpaka Dubai, amefanya mambo mengi sana wakati wa siku yake ya birthday. Na Zari sasa hivi anatimiza miaka 30 na kitu hivi, na huku msanii Diamond Platnumz siku ya leo anatimiza kama sikosei ni miaka 29 kama sio 30. Hivyo basi Zari na Diamond Platnumz wamepishana kama miaka 8 hivi au miaka 9. Sijajua vizuri kwa sababu sijajua Zari ana miaka mingapi kamili. Sasa issue imetokea baada ya kitu ambacho Zari amepata kuongea siku ya leo. Ni kitu kikubwa sana na kisikilize kwa makini kila neno ambalo Zari amepata kumwambia msanii Diamond Platnumz. Of course watu wengi tulikuwa tunatarajia kuona siku ya birthday ya Zari, kuona Diamond Platnumz kwa sababu Zari ni mama watoto wa Diamond Platnumz. Hivyo basi tukahisi kwamba huenda Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine ataweka tofauti zake pembeni na kumwandikia maneno mazuri kabisa ya kumtakia heri Zari the Boss Lady katika siku yake ya kuzaliwa ya tarehe 23 mwezi wa 9 2019. Lakini kwa bahati mbaya zaidi au kwa bahati nzuri, Zari hakuandikiwa chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, wala Zari hakuandikiwa chochote kutoka kwa mtu yoyote ambaye yupo katika familia ya Diamond Platnumz. Siku za nyuma wakina Esma, wakina Harmonize tulikuwa tunaona kabisa kwa wingi kabisa wanatoka na wanamwandikia Zari Boss Lady happy birthday, lakini this time Zari alisusiwa birthday yake pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Lakini siku ya leo sasa imefika upande wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz, watu wengi tukawa tunatarajia na kusubiri tuone Zari atajibu nini. Of course mara nyingi sana Wema Sepetu huwa anamposti Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto hajawahi, lakini Zari pia kuna siku za nyuma alikuwa anamposti sana Diamond Platnumz na kumuishi happy birthday. Lakini siku ya leo, siku ambayo Diamond amejipatia mtoto wake, pia siku ya leo hii watu wengi walikuwa wanasubiri na kuona itakuwaje, Zari the Boss Lady ataongea nini kuhusiana na Diamond kupata mtoto, na Zari the Boss Lady ataongea nini kuhusiana na siku maalum kabisa ya msanii Diamond Platnumz kuwa na birthday yake siku ya leo. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram ambao mambo mengi sana yanapata kutokea, Zari the Boss Lady hajaweza kukaa kimya na kufunguka yale ya moyoni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Leo moja kwa moja kuna comment moja ambayo shabiki alipata ku comment kwenye post ya Zari the Boss Lady, akaandika, kwa nini haupati kumuwishi mumeo au mpenzi wako wa zamani heri ya siku ya kuzaliwa? Of course watu wengi sana tunamfahamu Zari ni mtu ambaye halalishi viporo, ni mtu ambaye anatoa jibu lake hapo hapo.
Na Zari anaweza kaongea chochote ambacho anajisikia kuongea muda huo. Kwa hiyo moja kwa moja Zari baada ya kuiona ile comment ya huyo shabiki, naona hasira zikampanda, na moja kwa moja Zari akapata kuandika maneno ambayo kiukweli yamechafua mtandao wa Instagram na yamemwacha kila mmoja mdomo wazi. Zari the Boss Lady moja kwa moja kupitia Instagram amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema happy birthday mwanaume suruali. Kwa namna moja au nyingine, Zari the Boss Lady kwa mara nyingine tena ameamua kumchokoza Diamond Platnumz na kumwita mwanaume suruali. Kwa namna moja au nyingine, hii sio mara ya kwanza kwa Zari kumchokoza Diamond Platnumz katika siku yake ya birthday. Last time alimwambia happy birthday baba mwenye vikima vyake, yani Tiffah pamoja na Nillan. Kwa Zari the Boss Lady aliita vikima kwamba Diamond Platnumz mwenyewe ndio kima mkubwa. Kwa namna moja au nyingine, last time Zari alimuita Diamond Platnumz kima, lakini this time around Zari anakuja na mpya kabisa na kumuita Diamond Platnumz mwanaume suruali. Una itafsiri vipi kauli ya mwanaume suruali? Of course Diamond Platnumz siku ya leo pia ndo hivyo amepata mtoto mwingine, mtoto wa nne, ambapo kuna Tiffah, kuna Nillan, kuna Dylan pamoja na mtoto mpya kabisa ambaye amepatikana kupitia tumbo la Tanasha Donna. Mpaka sasa hivi hatumjui ni nani, lakini tunafahamu kabisa ni mtoto wa kiume ambaye amepata kuzaliwa katika hospitali ya Aga Khan. Lakini hizo story moja kwa moja pia naona zimemfikia Zari the Boss Lady, na huenda ndio sababu ya Zari kujibu jibu kama hilo, yani happy birthday mwanaume suruali, huenda akawa ameandikia hasira. Of course watu wengi wanasema kwamba mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha atakuwa ni mtoto special sana kwa Diamond Platnumz, kwani ishara ya kwanza tu ameshare siku moja ya birthday na babake mzazi, na pili, ishara ya pili ni kwamba Tanasha Donna pamoja na msanii Diamond wanaenda kufunga ndoa hivi karibuni. Hivyo basi atakuwa mume pamoja na mume, yani Diamond na Tanasha watakuwa ni mume pamoja na mke, yani wanaishi nyumba moja. Hiyo itawapa urahisi wa Diamond pamoja na Tanasha kulea mtoto wao katika malezi ya baba na mama. Hivyo basi mtoto huyu atakuwa special kushinda watoto wote, kwani watoto wengine watakuwa ni nje, yani nje ya ndoa. Mfano Tiffah na Nillan hawaishi na Diamond, na mtoto wa Hamisa pia aishi na Diamond. Lakini mtoto wa Tanasha inawezekana kuwa special sana kwa Diamond, kwani atakuwa anaishi yeye pamoja na familia yake kiujumla. Ni mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa kuhusiana na siku ya leo, na haswa kile kitu ambacho Zari amepata kuongea kuhusiana na Diamond Platnumz na kuamua kumuita Diamond ni mwanaume suruali. Diamond hajapata kujibu chochote, kwani Diamond siku ya leo yuko busy sana Aga Khan hospitali, na inasemekana kwamba pale hospitali amemwaga mabodyguards wa kutosha ili Tanasha aweze kutoka salama pale na aweze kuendelea na malezi ya hapa na pale. Hii taarifa tumepokea moja kwa moja kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba amepokea mtoto wa kiume mida ya saa 7 mchana. Hivyo basi ameandika maneno hayo Diamond Platnumz kupitia mtandao wa Twitter, na baadaye moja kwa moja kupitia Instagram amepata kuposti picha amebeba mtoto wake wa kiume. Of course huku Diamond Platnumz anapokea mtoto wa kiume, huku Zari the Boss Lady anamuita Diamond Platnumz mwanaume suruali. Mwanaume suruali ni tusi kubwa sana, kwani kuna baadhi ya majukumu au kuna baadhi ya mambo ambayo mwanaume huyo anashindwa kuyafanya. Huyo ni mwanaume kamili kabisa, lakini kuna baadhi ya watu wengine wanaweza wakamuona kwamba huyo ni mwanaume suruali. Sasa kwa tafsiri au image au picha ya Zari the Boss Lady kumuona Diamond Platnumz mwanaume suruali, bado imekuwa swali kubwa sana na swali gumu sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na kujiuliza kwa nini Zari amepata kuongea maneno hayo. Je, ni maneno ya wivu au kuna nini kinaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz? Nisiongee mengi sana, ni mambo mengi sana yameongelewa Instagram. Nisikuchoshe, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD.
Na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi yake na kutazama video hii. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.